السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، نعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. Ndugu zangu katika imani, ahla sunnah wal jamaa, katika msikiti wetu huu Masjid Aisha Ummi al-Mu'minin Ummi Abdullah As-Siddiqa bint As-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhuma, na katika usiku huu ambao tumuomba Allah aujalie kuwa ni laila mubaraka, wa fi hadha al-liqa, na katika makutano haya ambayo tumuomba Allah ayajalie liqa mubarak, tunaendelea na yale ambayo tuliyaanza jana Masjid Ridha, kuzungumzia masala mazima ya at-tarbiyah. Na tuliona jana walillahi alhamdu maana ya at-tarbiya fi al-lugha wa fi al-istilah. Kadhalika tuliona jana makanatu at-tarbiyati fi al-islam, واستحضرنا الأدلة على ذلك من كتاب الله تعالى ومن سنة رسوله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، ومن كلام سلف هذه الأمة رضوان الله تبارك وتعالى عليهم أجمعين. Na tuliahidi ya kwamba tutauendeleza ule muhadhara ambao haikuyumkinika wala kuwezekanika kumalizika katika siku moja, kwa vile vigawanyo ambavyo tumeviona vina umuhimu kuvisema mbele ya Waislamu. Lengo tunufaike sisi wasemaji kwanza, kadhalika wanufaike ndugu zetu Waislamu ala ikhtilafi madhahibihim. Na leo biidhnillahi alwadud, katika jilsa hii insha Allah taala tutataja baadhi ya sifa ambazo wanatakiwa wale walezi wajipambe kwazo. Kuna sifa ambazo almurabbi annajih, mleaji anayetaka kufaulu katika malezi yake, basi kuna sifa au baadhi as-sifat wamezitaja baadhi ya ahli ilmi kwamba murabbi, kwa maana mlezi, atakikana ajipambe na sifa hizo, na kila ambapo hizi sifa zitazidi kwake, basi ndivyo ambavyo ufaulu wake katika kusukuma gurudumu la malezi ndipo utazidi kuwa mzuri katika hali ya kuwalea watoto wake au walio chini ya himaya yake, na hilo ni baada ya taufiki kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mlezi anaweza akawa ni baba, qad yakunu almurabbi aban au umman au akhan au ukhtan au amman.
au jadda au khala au ghaira dhalik. Mlezi anaweza akawa baba na ndiye asli, na huingia kwenye baba, babu wa in alau, au anaweza akawa mlezi ni mama kama alivyolelewa alimamu Shafi'i rahmatullahi ta'ala alayhi. Mlezi anaweza akawa ni kaka anamlea ndugu yake kama alivyolelewa al-Imam al-Hafidh Ibn Kathir rahmatullahi ta'ala alayhi. Kadhalika anaweza akawa mlezi ni dada au akawa mlezi ni ami, baba mkubwa au mdogo, au anaweza akawa mlezi babu, mjomba na wengineo. Na hili halimaanishi ya kwamba mlezi anaweza akapwekeka akawa peke yake, ikiwa ni baba basi ndio huyo huyo, au tukimtaja kwamba ni ami akawa ndio huyo huyo. Wanasema mlezi si lazima awe baba peke yake au kaka peke yake. Kila yule ambaye yuko pembezoni mwa mtoto basi ana mchango wa malezi, ya imma amedhamiria au hakudhamiria. Anaweza akawa ni baba wa watu wengine na watoto wengine, lakini anapomuona mtoto anafanya baya, anamkemea na anamuita, anamnasihi. Si lazima awe tu baba au kaka au kadha, lakini pia huenda wakawa walezi walio pembezoni mwa yule mtoto ambaye tunamkusudia hapa. Ni zipi hizo sifa ambazo atakikana mlezi ajipambe nazo? Kuu katika hizo, na imetangulizwa kwa umuhimu wake, ni sifa ya al-ilm. Al-ilmu, mlezi anayetaka mafanikio katika malezi yake awe amejipamba na elimu. Haambiwi awe na ilmu mithili ya ilmu ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah al-Harrani, au awe na ilmu mithili ya ilmu ya Ibn al-Qayyim al-Jawziyya au Ibn al-Jawzi Abu al-Faraj Abd al-Rahman au al-Allama Ibn Baz au al-Allama Ibn Uthaymeen rahmatullahi ala al-jami'. Bali ni makadirio fulani tu wanayakadiria wanawazuoni kwamba kwa kiasi hiki basi yatosha kwa mzazi mlezi awe na kiwango hiki katika ilmu kimsaidie katika kuendesha kusukuma gurudumu la malezi ya watoto wake. Na ilmu inayokusudiwa hapa ni al-ilmu shar'i, ni ile elimu ya kisharia. Ilmu ya kisharia ni ilmu ya kitab na ilmu ya sunna. Na makadirio na kiwango cha ilmu ambacho hutakikana kwa huyu mlezi, qad haddadahu alulama, makadirio ya ilmu hiyo walishaikadiria wanawazuoni wetu wa Kiislamu kwamba alqadru alladhi yatawaqqafu alayhi ma'rifatu ibadatin yuridu fi'laha au muamalatin yuridu alqiyama biha, فإنه في هذه الحال يجب أن يعرف كيف يتعبد الله بهذه العبادة وكيف يقوم بهذه المعاملة. Haya ameyataja al-Allama al-Uthaymeen rahmatullahi ta'ala alayhi kwamba makadirio ambayo atakikana awe nayo ni ilmu ile ambayo yatasimama matendo yake ya kiibada anayoyataka kuyatenda mpaka apatikanishe ilmu hiyo. Mzazi huyu au mlezi huyu awe na ilmu juu ya masaili ya kiibada ambayo anayatenda. Mzazi si anaswali, mlezi si anaswali, anajua kuswali, anajua kuipeleka sala yake kwa mujibu wa zile sifa za sala ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ala hayatihi adh-dhahira, sifa ya sala ya Mtume ambayo as-sahabatu al-akarim radiyallahu anhum ajma'in wamefanya kazi kubwa katika kuisifia sifa ya sala ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, kiasi kwamba hakuna yeyote atakayekuwa na udhuru katika wale ambao hawawezi kuswali kama alivyoswali Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hana udhuru Muislamu. Baadhi ya ahli ilmu wanasema hawa masahaba walikuwa kalkamera almusajjila, ni mithili ya kamera inayorekodi. Wasoma kitab mathalan, kitab sifat salati an-nabi cha al-allama al-muhaddith Sheikh Muhammad Nasir Din al-Albani rahimahullah. Unakisoma kitab unaiona sifa ya sala ya Mtume dhahir, hawakuacha kitu mpaka ukaaji wa vidole vya miguu ya Mtume vipi vinakuwa wakati wa sijda, masahaba wametunukulia. Mpaka ukaaji wa vidole vya mkono katika goti wakati wa kurukuu, masahaba wametusimulia vipi vinakuwa. Bali macho yake yanaposali yanatazama wapi, pia wametuhadithia kwamba ya imma yawe yanatazama sehemu ya sijda au yanatazama kidole chake cha shahada. Bali wametuambia vipi inakuwa rukuu yake alayhi salatu wassalam, kwamba lam yushkhis ra'sahu wa lam yusawwibhu walakin baina dhalika. Na alikuwa anaporukuu Mtume sallallahu alayhi wasallam hakiinamishi kichwa chake wala hakisimamishi wima mithili ya nyoka anayetaka kugonga, la, lakini kichwa chake huwa ni baina ya hali mbili hizo. Ukiulizwa kimeinama, wasema hapana; kimesimamishwa, wasema hapana, baina dhalika. Na mgongo wake unavonyooka, lau kama atakuja mtu kumwaga maji juu ya mgongo wake hayaanguki, jinsi ulivyonyooka mgongo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huna udhuru. Sasa wawaje mlezi wakati bado hujajilea? Ni ilmu gani awe nayo? Ni ile ambayo yatasimama mambo yake ya kiibada hayatakuwa sawa mpaka awe nayo ilmu hiyo. Tukatoa mfano kwenye masala ya swala. Lakini je, wajua kufunga? Mlezi mwenyewe huyu anajua kufunga? Anajua taratibu za saumu? Anazijua mubtilat as-sawm wal mufattirat? Kwa awe na kiwango cha ilmu ambacho kitamwezesha kutekeleza ibada zake zinazomkabili, au muamala yuridu alqiyama biha, au muamala ambao ataka aufanye, ana ilmu na muamala huo, ana biashara yake fulani ataka kuifanya, ana muamala fulani wa kibiashara ameubuni, ana ilmu nao.
Anajua miko ya Kiislamu katika biashara yake hiyo. Kila anaingia kwenye muamala lazima ausome muamala, asiingie kwanza akafanya kisha akafanya madudu eti ndipo anawatafuta mashekhe. Sheikh, kuna muamala fulani nimeufanya, nasikia una shubha. Yani wasikiaje una shubha? Kwa nini mpaka uliposikia una shubha ndipo wahoji? Kwa nini hukuwa na maarifa juu ya huo muamala kabla? Kila jambo lipeleke kwa ahlul ilmi. Kuna kazi yangu ya aina hii, nataka nitoe mkopo kwa mfumo huu, sijaanzisha bado, lakini dhamira ninayo, nitafanya kadha, nitaweka sharti hili, akinilipa hivi nitampa hiki. Likoje hili kisharia? Muamala wa aina yoyote, sababu muamala ni kutaamaliana pande mbili, mtu na mtu, mtu na watu, watu na mtu, watu na watu. Muamala. Wanasema katika hali kama hii ni wajibu kwake huyu mlezi ajue vipi anamwabudu Allah na vipi atasimamia hali zake hizi za miamala, awe na ilmu. Wa idha kana almurabbi jahila ay bishar' fa inna awladahu yanshauna ala albid'a wal khurafat. Hatari ya kutokuwa na ilmu huyu mlezi, kwa sababu watoto wake watakuja kuleleka katika mazingira ya kubaki katika bid'a na mambo ya kiuzushi na ya kiukhurafi, asipokuwa ana ilmu kwa makadirio yale walioyataka ahlul ilm, bas aelewe na afahamu kwamba watoto wake hawa ambao tuliona jana kwamba ni amana amepewa na Allah subhanahu wa ta'ala, watakuja kuwa katika mazingira ya kiuzushi, mazingira ya kiukhurafi. Bali waqad yasilu al-amru ila ash-shirki al-akbar, na huenda lisiishie hapo tu, wakaenda mpaka kuyafanya mambo ya ushirikina mkubwa ambao unawatoa katika dini ya Kiislamu. Umuhimu wa mlezi kuwa na ilmu. Kinyume chake mlezi huyu atakapokuwa hana ilmu, hata kwa yale makadirio machache walioyakadiria ahlul ilmi, watarajia nini kwa wale anaowalea? Watarajia kitu gani kwa wale ambao wako chini ya saitara na himaya yake? Atasibu kweli kwenye malezi huyu? Hawezi akaswibu katika malezi, hawezi akapatia katika malezi. Na waqi na uhalisia tunaoishi nao ni dalili juu ya haya tuyasemayo. Lau kama atapatikana mtu kuziangalia hali za watu, atakuta kwamba julla al-akhta, mengi ya makosa al-aqadiyya wat-ta'abbudiyya, mengi ya makosa ya kiitikadi, mengi ya makosa ya kiibada, watoto wameyarithi kutoka kwa baba zao na mama zao. Itikadi, mtu anaitakidi aqida shirkia, anaitakidi juu ya mizimu, anaitakidi juu ya jadi. Sisi tuna jadi yetu, sisi tuna mwaka kogwa wetu, sisi tuna tambiko zetu. Si tu kwamba wanafanya mambo ya kibidaa, bali huenda wakaifanya mpaka mambo ya kishirikina.
Sisi tuliwaona wazee pale wanapojenga nyumba, kabla ya kuhamia huchinja mnyama. Wewe wahamiaje kwenye hiyo nyumba hujachinja mnyama? Utatokewa na mambo kadha wa kadha. Chinja. Wanachinja, lengo lao ni kutafuta himaya na ulinzi kwa majini. Kwa hiyo utakuta mengi ya makosa wanakuwa nayo watoto ni natija ya malezi walioyapata kwa wazazi wao, imma ni mambo ya kibid'a, bali kuchupa zaidi ya hapo, watu wakayafanya mambo ya kishirikina, wameyarithi kutoka kwa wazazi wao. Lau wazazi wale wangelikuwa na maarifa, wangelikuwa na ilmu, hususan mambo ya tauhid na mambo ya kiitikadi, huenda wasingelifika huko. Kwa hiyo watoto hawa watabaki katika mazingira hayo hatarishi mpaka pale Allah tabaraka wa taala kwa taufiki kutoka kwake awape yule ambaye atawafundisha kheri na awalee juu ya misingi ya kheri, sio kupitia kwa hawa wazazi, watu wengine. Taufiki sasa hiyo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, akawapa watu fulani watakaowasomesha kheri, kuwalengesha katika kheri. Wingi wa mliopo hapa si wazazi wenu ambao ni hidaya, ni sababu ya hidaya hii mliyokuwa nayo juu ya da'watu salafia. Kweli si kweli? Wengi wenu, illa man rahimahullah wa qalilun ma hum. Utakuta wewe kijana, mzazi wako si salafi, si wa kike si wa kiume, si salafi, bali huenda wakawa wao ndio wanaokupiga vita juu ya manhaju salaf. Lakini Allah tabaraka wa taala kwa taufik na hidaya ipo mikononi mwake, yahdi man yasha wa yudhillu man yasha, amekuongoza. Hadaka Allahu lililtizam, Allah amekupa hidaya kuwa ni mwana sunna. Kadhalika kuntum min qablu famanna Allahu alaykum, na nyinyi mlikuwa kama wale kabla. Nyinyi kabla ya hii hidaya mlikuwa kama wale. Nani kakuweka hapa? Allah. Famanna Allah, Allah amekupeni neema yake katika hilo. Qatratun min faydhi judika tamla'u al-ardha riya wa nadratun bi'ayni ridaka taj'alu al-kafira waliya kadhalika kuntum min qabl. Kwa hiyo ole wako ayuha almuslim as-sunni as-salafi, uwadharau wale ambao hawapo kama wewe. Ole wako, ole wako kuwatazama kwa jicho la dharau. Ain al-izdira, ain al-ihtiqar, wazingatie wao kalmarda yahtajuna ila al-aun, mithili ya wagonjwa hawa wanahitaji msaada wetu. Daktari ampa dawa mgonjwa, mgonjwa ampiga kofi daktari, haghadhibiki daktari. Ikifeli njia hii ya kumtibu, aangalia njia nyingine, na ikifeli hiyo atazama nyingine. Kwa hiyo wengi Allah tabaraka wa taala anawapa kwa njia azijuazo yeye watu ambao watawaelekeza kuna kheri, kalulama waduati, kama vile wanawazuoni na madai, walikhwani salihin, na ndugu waliowema. Mtu tu akupendelea kheri akufuata, baba yako si baba yako, kaka yako si kaka yako. Laisa tarbituka bihi alaqatu rahim, hakuna alaka ya kiudugu ambayo ipo baina yenu.
Hakuna alaka ya kinasaba baina yenu, basi amekupendelea khairi. Sikiliza hii mada. Wangapi husikika wakisema mimi baada ya taufiki ya Allah kisha shekhe fulani mmefahamu hii da'wa, baada ya taufiki ya Allah kisha Shekhe Abul Fadl Al-Qasimi hafidhahullah ndio sababu ya kuifahamu hii da'wa, baada ya taufiki ya Allah kisha Sheikh Abu Muhammad Al-Hasnu, baada ya taufiki ya Allah Sheikh Abu Arqam Ali Mas'ud, baada ya taufiki ya Allah Sheikh Hamad Nasir. Almuhim, kila mmoja huwa na marejeo yake. Ndugu yako wa kinasaba la. Kwa lau kama jambo lingebaki kwa wazazi, mzazi jahil hana ilmu, usingelifika huko. Mzazi anapokuwa hana ilmu hii ambayo makadirio yake wameyataja ahlul ilmi, huwa ni sababu ya kuwaekea uzio watoto wake baina yao na haki. Mara nyingi huwa hivyo, huwa ni sababu ya kuwaekea uzio na kizuizi watoto wake baina yao na haki, kwa sababu tu ya ujinga aliyokuwa nao. Bali huenda haki akaifanyia uadui kwa kuwa tu haiendani na yeye, si mambo aliyoyaona kwa wazee wake, si mambo aliyoyaona kwa mashehe wake waliotangulia. Kwa itikadi yake wao walikuwa wana ilmu kuliko huyu mtoto wa juzi. Wewe utakuwa na ilmu kuliko shekhe fulani, yani yule shekhe fulani, yule marehemu mzee fulani, shekhe wa sehemu yetu hii hakuwa na ilmu. Ilmu hii ya haki ya sawa umekuja kuijua wewe wajuzi. Wewe si wazaliwa juzi tutakuona. Umeipata wapi haki hiyo? Hujja fir'auniya aliyesema kumwambia Musa, alam nurabbika fina walida walabithta fina min umrika sinin wa fa'alta fa'alataka allati fa'alta wa anta min alkafirin. Ukuzaliwa wewe hapa mdogo, sisi tutakuona, ukaishi nasi sehemu ya miaka yako uliishi nasi, ukafanya lile tendo lako lile ulilolifanya, na wewe ni katika wenye kukaa na fadhila. Wewe wa leo kuyasema haya. Kwa nini hafahamu haki? Na wanatuambia ahlul ilm, waman jahila shay'an aadahu wa aada ahlahu, asiye lijua jambo mara nyingi hulipiga vita na huwapiga vita watu wake. Hajui. Kwa huenda akaipiga vita haki kwa kuwa haijui, au anaipiga vita haki kwa kuwa inakwenda kinyume na yale aliyoyazoea kutoka kwa ajdad. Wangapi wanaipiga vita da'wa salafi katika wazazi? Anasimama kidete, anaipiga vita da'wa salafia na kuipa majina mabaya, al-alqab al-munaffira. Wako wengi, lakini lau angelikuja akakaa akatega sikio, alafu akakaa akatafakari juu ya yale anayoyasikia, sio kuyasikia kwa watu wabaya wanaoizungumzia, la, akaisikia kutoka kwa wenyewe wanaoilingania, angeona kuna tofauti kubwa kabisa baina ya yale yanayosemwa dhidi yao na yale waliokuwa nayo katika usafi wa manhaj. Wako wengi watu hao. Sisi tukidarsisha katika baadhi ya masajid tuna mifano. Huingia mtu msikitini mathalan, waweza kumwona ameingia amenyoa kidevu chake, amekaa Ukuta wa nyuma ya msikiti, yani mwisho kabisa wa msikiti, kaegemea kana kwamba hahusiki na ile darsa pale, labda ana shughuli yake tu ataka kutoka, lakini anakaa anatega sikio, baadhi ya wakati anasikiliza. Akija mtu kama huyu, sisi tunasema kwenye mioyo yetu, huyu ni katika wale ambao wameambiwa mabaya dhidi ya hii dawa, kwa hiyo amekuja kuhakiki yale aliyoyasikia. Kwa atakaa atatega sikio, unamwona ameghadhibika, yuko kwenye darasa lakini kama vile ana ghadhab, lakini kidogo kidogo, hii ni haki, hii ni haki, hii ni haki. Inna sanulqi alayka qawlan thaqila, haki ni hii. Aanza kulainika yule mtu, mara kuna kitu cha furahisha akafurahi na yeye, wamwona acheka kidogo, alafu arudi pale pale anakasirika. Siku ya kwanza, siku ya pili yuko hivi, siku ya tatu waona aanza kusogea kutoka kule nyuma, asogea sogea sasa, aja huyo. Siku nyingine mara mwisho waja kumkuta yuko nyuma ya safu ya tulab alilm, mara anakwenda wamwona avaa kanzu, aja na kanzu naye bado kidevu chake kiko vile vile kama balbu, lakini kidogo kidogo mara kaacha ndevu, mara kanunua kitabu, mara kufuata ustadh, naomba kunia, aomba kunia na yeye ajua kunia zatolewa na mashekhe. Almuhim, masala yako hivi, lau angelikaa akatafakari, akasikiliza, akatega sikio, kwani hawa wana yapi? Hebu nipeni CD zao. Hawa wana yapi? Nipeni audio zao. Ndio maana maneno ya Allah kuambia kufaru Quraish, qul innama a'idhukum biwahida an taqumu lillahi mathna wa furada thumma tatafakkaru ma bisahibikum min jinna in huwa illa nadhirun lakum baina yaday adhabin shadid. Sema Muhammad, waambie kufara Quraish, innama a'idhukum biwahida, na waasa kwa jambo moja pekee, moja tu. Lipi hilo? An taqumu lillahi, musimame kwa ajili ya Allah. Toa misimamo yako hasi, toa jazba zako hasi, simama mutajarridan lillah. Lengo liwe ni Allah, lengo liwe nataka kufahamu usawa wa dini na haki ya dini. Simameni lillah mathna, simameni wawili wawili, kwa maana simameni mkiwa mko wengi. Mnapokuwa wengi mkalitafakari jambo, ni sehemu ya kupatikana tija. Wingi ni maarifa. Simameni wawili wawili, watatu watatu, wanne wanne, wengi wengi, mulitafakari hili kwa ajili ya Allah. Ondoweni misimamo yenu na chuki zenu. Au akae mtu peke yake apwekeke. Thumma tatafakkaru, mkishakuwa na hiyo ikhlas katika kuiendea haki, kisha sasa hebu fikirieni, fikirieni, fikirieni juu ya yale ayasemayo Muhammad. Mfano, chukueni maneno yake yapimeni, kwani asemaje Muhammad huyu?